Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu hivi sasa, kabla ya yote, kupitia PMBet Royal Win Plus jishindie magari pamoja na fedha taslim kila siku. Shilingi 500 yako tu inakufanya unaingia moja kwa moja katika draw. Na kikubwa zaidi, jisajili hivi sasa, nenda www.pmbet.co.tz, kisha baada ya hapo ingia katika eneo la kasino na utachagua michezo yako ya kucheza. Weka spin yako kuanzia shilingi 500 pamoja na kuendelea, fedha yoyote ambayo unaweza wewe kuweka, lakini kuanzia shilingi 500 inakupa sifa ya kuingia katika draw moja kwa moja kushindania magari Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Usiseme sijakwambia, mchongo ndo wapo na kugea. Karibu katika habari na moja kwa moja. Jeshi la polisi nchini Tanzania limeanza uchunguzi kuhusu tukio la mbunge wa Simanjiro CCM Christopher Ole Sendeka ambaye gari lake lilishambuliwa kwa risasi na yeye akiwemo ndani pamoja na dereva wake, lakini hakupata madhara. Tukio hilo lilitokea siku ya Ijumaa Machi 29, 2024 katika kijiji cha Ngabolo wilayani Kiteto mkoa wa Manyara, wakati Ole Sendeka akiwa safarini kutoka Dodoma kwenda jimboni kwake Simanjiro mkoani humo. Taarifa iliyotolewa leo Jumamosi Machi 30, 2024 na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime imeeleza jeshi limepokea taarifa mbunge wa Simanjiro Ole Sendeka na dereva wake wakiwa safarini, gari lililokuwa wanatumia kushambuliwa kwa risasi. Kwa bahati nzuri hakuna aliyepata madhara. Misime amesema, nikimnukuu, polisi wanafuatilia tukio hilo kwa ukaribu sana na uchunguzi umeshaanza baada ya kupokea taarifa. Timu ya wataalamu wa uchambuzi inayohusisha matumizi ya risasi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma imetumwa kushirikiana na timu ya mkoa wa Manyara kuchunguza kwa kina tukio hilo ili kubaini waliohusika kina nani au kusudio lao ni nini. Amesema baada ya uchunguzi huo wa wataalamu taarifa kamili itatolewa. Jana kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu akizungumza amesema Ole Sendeka akiwa na dereva wake na gari lao walishambuliwa kwa risasi ila hawakudhurika. Kamanda Mwakatundu amesema polisi bado wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na hakuna mtu anayeshikiliwa kutokana na tukio hilo. Hiyo ni taarifa juu ya mbunge Ole Sendeka ambaye alishambuliwa kwa risasi lakini hakuna madhara aliyotokea na polisi wakifanya uchunguzi huko mkoani Manyara. Hii ni PMTV Habari, mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine.